Hiki ndicho alichokiandika Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, mara baada ya Yanga kutoa ubingwa wa 4 mfululizo na awamu hii ametoa ubingwa wake mbele ya Simba. Jemedari Saidi Kazumari ameanza kwa kuandika hivi: Yanga yatoa ubingwa 31 kwa kuizaba Simba 2-0, timu bora kiwanjani Yanga imeshinda. Simba wamezidiwa kuanzia unyayo hadi utosi, marefa wamechezesha kwa kiwango cha kimataifa. Yanga wamestahili kila walichokipata msimu huu, ndio timu bora na imara zaidi. Simba wameshusha thamani ya mchezo wa dabi, wanafungwa kila uchao tena kirahisi sana. Simba wanapaswa kutafuta wachezaji bora na imara zaidi walionao, wanatokea bencha wanakuwa na mchango mdogo mno ukilinganisha na wale wanaoingia kwa Yanga. Walivyo Yanga ndivyo timu kubwa inavyopigania vikombe inapaswa kuwa. Kwa Simba hii haiwezi kufanya chochote Yanga hii. Sasa sana sana watapiga nyingi kuanzia 6, watapiga kelele, wataandamana, watasusia mechi, lakini kuifunga Yanga unahitaji Simba imara kuliko hivyo sasa. Hongera sana Gongowazi, mmestahili ubingwa timu ya marehemu Mzee Saidi Kazumari Mtipa. Mwanangu Raina amefurahi sana. Hii ni nukuu ya Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, na hii ni mara baada ya Yanga kutoa ubingwa, na safari hii wametoa ubingwa mbele ya Simba. Wote walikuwa na nafasi ya kutoa ubingwa huu mara baada ya kuzidiana pointi katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini finally Simba amechapwa magoli 2-0 na ni rasmi bingwa wa msimu wa 2024-2025 ni Yanga.